Tukio hilo lililotokea majira ya saa 12 asubuhi ambapo kamanda wa polisi katika mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar-es-Salaam SP Charles Kenyela amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuelezea juu ya hali ya majeruhi wa tukio hilo.
Takriban magari 24. Siwezi kuwa na uhakika kwa sababu yatakapotolewa tutahesabu kujua idadi halisi. Tunafuatilia kwa sababu imetokea ghafla, ni vigumu sasa kuwa na uhakika wa kila jambo. Ila tunachowashauri wananchi sasa walioko hapa, tuondoke kwenye eneo hili la tukio, tusogee kwa pembeni ili eneo hili libakie lilivyo kwa ajili ya kuruhusu shughuli nyingine za uokoaji.
Baadhi ya watoa huduma katika kituo cha mabasi Ubungo wameiambia ITV katika nyakati zote za zoezi zima la uvunjaji hakukuwa na tahadhari yoyote kwao, hata kwa abiria wanaohudumiwa na kituo hicho.
Haikuwepo tahadhari aina yoyote. Kwa hiyo ilikuwa kuna kibao kinaonyesha kupaki, kipo, kwa hiyo kinaruhusu kuingiza magari ya paki hapa. Kweli ni eneo husika la kupaki magari siku zote, lakini ilivyofikia hatua ya ubomoaji ilikuwa kuwekwe utepe aina yoyote wa kuzuia au kibao kwamba hairuhusiwi kupaki gari.
Wakiongea na ITV, waathirika wa tukio hilo wametupia lawama wasimamizi wa kituo cha mabasi Ubungo na mkandarasi wa kutotoa tahadhari wakati wakiendelea na zoezi zima la ubomoaji wa kuta katika eneo hilo.
Jambo la kwanza, sisi kama wamiliki tumesikitika sana kwa sababu wateja wetu ndio wameathirika. Wateja wetu wameletwa hapa wakaathirika. Lakini hii imetokea baada, ukiangalia kwamba jana walivunja haya matofali, ikabakia nguzo zikiwa zimesimama. Sasa kuna haya mabango, kwa hiyo upepo ule ukawa umetikisa zile nguzo, ndio akawa imeangukia hapa.
Meneja wa kituo cha mabasi Ubungo aliyejitaja kwa jina la Juma Idi ameshindwa kuthibitisha juu ya uwepo wa tahadhari wakati wa zoezi la ujenzi na ubomoaji likiendelea, huku juhudi za kumtafuta mkandarasi na mhandisi wa ujenzi zikiendelea.
Nasubiri ripoti ya mainjinia ili niweze kujua nini kilichotokea, lakini mimi siwezi kueleza technically kwamba ni nini ambacho kimetokea.
Kabla hapo ni zaidi ya magari 24 yameweza kuangukiwa na ukuta katika kituo hichi cha mabasi cha Ubungo. Kutoka katika eneo hili la Ubungo jijini Dar-es-Salaam, John Chacha, ITV.